J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mzee wa data huyu anaitwa Horso Mwakumalanga, mchezaji wa Kikongo huyu. Anahusishwa na wananchi Young Africans ili aje kusaidia msimu unaokuja. Kwanza kabisa kabla tujaingia kwa wananchi, huyu ni mchezaji wa aina gani kwa namna ambavyo unamfahamu mzee wa data? Ramadhani MBWADUKE, tafadhali tuelekeze kidogo.
Kama Yanga wananchi wanahusishwa na mchezaji huyu, basi hii ni habari nyingine njema kwao endapo atakuja kufanikiwa, kwa sababu huyu ni mchezaji wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni mchezaji wa Saint Eloi Lupopo, timu ambayo katika msimu uliomalizika 2024-25 imemaliza ya pili katika ligi kuu ya Kongo. Tufahamu katika msimu huu timu kama TP Mazembe imefulia kabisa, imemaliza nafasi ya 5. Mabingwa ni wale Eagle du Congo ambao wamemaliza kama nafasi ya kwanza na mabingwa ligi kuu ya Kongo. Walioshika nafasi ya pili ni hawa Saint Eloi Lupopo. Sasa Saint Eloi Lupopo amemaliza katika nafasi ya pili. Miongoni mwa nyota waliowezesha mpaka akamaliza nafasi ya pili ni pamoja na huyu unayemwelezea Horso Mwakumalanga. Yeye ni mshambuliaji kinara. Katika namna wanavyocheza Saint Eloi Lupopo ni kwamba mara nyingi wanatumia 4-2-3-1 baada ya golikipa. Yule mshambuliaji kinara ndiye yeye. Huyu ndio kwanza ana miaka 21 kwa sababu alizaliwa Novemba 12 mwaka 2003. Urefu wake ni around 56. Guu lake lenye nguvu zaidi la kulia. Ni mshambuliaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kukimbia nyuma ya mabeki, lakini pia ana nishati muda wote, ana uwezo wa kukimbia kwa sababu umri nao unachangia, kwa sababu mpaka Novemba 12 ndo atatimiza miaka 22. Lakini ana uzoefu wa kutosha kwa sababu hata msimu wa 2022-23 alikuwemo katika kikosi cha Saint Eloi Lupopo kilichocheza michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, na wakafuzu hatua ya makundi ingawa hakusonga mbele. Mechi 6 za hatua ya makundi zote yeye alicheza, akawa akacheza kwa dakika 356. Timu yake ilicheza dakika 540 kwa mechi 6. Dakika hizo 356 huyu mwamba alipiga mashuti 13, 7 on target, akafunga goli 3, akatoa assist 1. Wakati huo ana miaka 19.
Mashindano ya kimataifa hayo.
Ni kombe la shirikisho ile ambalo Simba na RS Berkane wamecheza finali, alafu RS Berkane kuwa mabingwa. Sasa yeye akiwa na miaka 19, maana 2022-23. Kwa kocha wa Saint Eloi Lupopo 2022-23, Mohamed Magasuba alikuwa anapenda kumtumia kwenye nafasi hiyo ninayoelezea, namba 9 katika mfumo wa 4-2-3-1, watatu wanaoshirikiana nao. Mfumo kama wa Yanga wa 4-2-3-1, kama wa Simba 4-2-3-1, ambao kwenye wale watatu nyuma walikuwa wanaelewana vizuri sana, yeye akicheza mbele. Tunamkumbuka hapa sasa kuna mtu anaitwa Patu Mulo Takabangu ndio kulia, kushoto kuna mwamba anaitwa Sydney Lokale, alafu katikati kuna Alan Katerega, yeye anacheza kwa mbele. Alikuwa anacheza vizuri sana na ndicho alichokifanya msimu huu, kwa sababu katika ligi kuu ya Kongo yeye ndiye top scorer, ndio mfungaji bora katika ligi kuu ya Kongo, kamaliza mabao 14. Wanaomfuatia ni pamoja na Jephte Kitambala Bola ambaye amemaliza mabao 12. Yuko kwenye kiwango bora sana, na cha kufurahisha mechi ya mwisho kucheza ni Juni 15 kafunga, lakini ukihesabu mechi 10 zilizopita za Saint Eloi Lupopo, yeye kacheza zote, kafunga mabao 10 katika mechi 10, alafu katoa assist 1. Mabao mawili kafunga kwa penalty. Umeshaona? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye sifa zake kwa namba hizi zinatosha kabisa, Chris na watazamaji wako, kutambua kwamba ni mchezaji bora wa kiasi gani, na kwa kuzingatia kwamba hivi sasa ndio ana miaka 21, ifikapo tarehe 12 Novemba mwaka huu anatimiza miaka 22. Urefu ni around 56 nimeshasema. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba kama hizi tetesi unazozieleza zinakuja kuwa za kweli, anakwenda Yanga, basi ni usajili mzuri sana.
Sawa mzee wa data, hapo tumezungumzia tabia halisi za mchezaji huyu akiwa huko kidemokrasia ya Kongo. Horso Mwakumalanga, mchezaji ambaye anahusishwa na wananchi Young Africans. Sasa mzee wa data, natamani kufahamu endapo sasa wananchi wamenasa saini ya mchezaji huyu kwa namna starting playing ya Young Africans wanavyocheza akitua na huyu mwamba, unadhani labda kipi ambacho Yanga watanufaika nacho hasa msimu unaofuata?
Kikubwa Yanga watanufaika na yeye atanufaika. Yeye na Yanga watanufaika kwa pamoja kama ifuatavyo. Kwanza nimetoka kuelezea staili ya kucheza Saint Eloi Lupopo kimfumo ni kama ya Yanga, copy and paste. Siku moja moja Yanga huwa wanacheza 4-3-3, 3-5-2, 4-4-2 kulingana na mwenendo wa mechi na mipango ya mechi husika.
Sasa ndivyo ilivyo kwa St. Eloi Lupopo. Cheza yao mfumo mama ndio ule mfumo mama wa Yanga tangu yupo Nasreddine Nabi, ni baada ya golikipa ni 4-2-3-1. Miguel Gamondi kocha mwa Argentina ni 4-2-3-1. Ramovic ni 4-2-3-1. Hamdi Miloud ambaye amekwenda kujiunga na Ismailia ya kule Misri ni 4-2-3-1. Ndio mfumo ambao umewafanya Yanga wapate mafanikio makubwa hivi karibuni, ikiwemo kutoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara mara 4 mfululizo, kombe la shirikisho la benki ya CRDB mara 4 mfululizo. Yeye akitua from day one, kuanzia siku ya kwanza tayari kama ni mfumo tayari ameshafit, kwa sababu aina unavyocheza unabadilika tu majina na tabia za wachezaji moja mmoja, lakini kwa mfumo ni ule ule. Pale ambapo anacheza Pacome Zouzoua, pale alipokuwa anacheza Stefan Aziz Ki ambaye hivi sasa hayupo, amesogezwa mbele Mudathir Yahya Abbas, lakini pale ambapo anacheza Maxi Mpia Nzengeli ndipo ambako akiwa na St. Eloi Lupopo kwa mfano kwenye kombe la shirikisho, wapo wale nilotoka kuwataja Patu Mulota Kabangu alafu kuna huyu Sydney upande wa kushoto, Sydney Lokale, alafu vile vile kuna Katerega. Hawa ndio Pacome, ndio Maxi, ndio Aziz Ki, au tuseme ndio Mudathir Yahya Abbas. Pale pa Prince Mpumelelo Dube, pale ambapo Clement Mzize Walid hucheza kama namba 9, ndipo ambapo yeye anaenda kucheza. Kwa hiyo akitua kwenye mfumo nimeeleza vya kutosha, anafiti moja kwa moja. Lakini cha pili, anakwenda kuongeza ushindani kwenye hilo eneo. Kama Mzize yupo au ashauzwa wakati huo kwenye msimu ujao 25-26, maana naye anatajwa kwamba Yanga huenda akija mwenye kisu kikali, Yanga hawana hiana katika kufanya biashara, ukiwaletea pesa ambayo inaendana na thamani ambayo wanaamini mchezaji wao Mzize anayo. Mzize yupo au hayupo, maana huyu anaenda kukamata hiyo nafasi. Tena ukizingatia wote wana miaka 21. Lakini ingawa huyu mwezi wa 12 anaenda kutimiza miaka 22. Lakini ni nafasi ambayo yupo Prince Mpumelelo Dube. Mzize amemaliza ligi ya mabao 14. Ana assist, lakini yeye amemaliza pia ana mabao 14 kama top scorer, lakini katika ligi kuu ya Kongo ambayo ni ligi namba 8 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo kwenye kucheza anaenda kuleta ushindani kwenye nambari 9 kwa maana mshambuliaji kinara, lakini vile vile ni mchezaji ambaye Yanga wanao uwezo wa kufanya biashara zaidi kwa sababu umri wake unaruhusu kutumika hata misimu mitatu. Akitumika misimu mitatu atatimiza around miaka 24, bado biashara inafanyika. Hata akitimiza miaka 25 wakimtumia zaidi kwa misimu mingi bado biashara inafanyika, kwa sababu kumbuka Fiston Kalala Mayele wamemchukua kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, umri around miaka 28 27. Wamekuja kufanya biashara, ana miaka takriban 29, wameingiza pesa, ameenda zake Pyramids. Kwa hiyo biashara inafanyika. Sasa seuze kwa huyu ambaye hivi sasa ana miaka 21. Kwa hiyo financially kwenye masuala ya fedha na uchumi hapa ndio mahala sahihi, lakini ana uzoefu, nimekwambia katoka kushiriki michuano ya kombe la shirikisho hatua ya makundi, msimu ambao Yanga walikwenda mpaka wakafika finali wakacheza dhidi ya USM Alger, ambapo Yanga walifungwa hapa 2-1, wakaenda Algeria wakashinda 1-0 kwenye finali, matokeo ya jumla 2-2, USM Alger wakatoa ubingwa kwa faida ya bao la ugenini. Sasa wale USM Alger walioifunga Yanga kwa Mkapa 2-1 alafu kenda kufungwa 1-0, kwenye safari yao hatua ya makundi walikutana na St. Eloi Lupopo. Kwenye kukutana kwao kuna mechi toka 1-1, bao kafunga huyu huyu wakati ana miaka 19. Kwa sasa hivi ana miaka 21, maana yake amezidi kukomaa zaidi. Ana uzoefu michuano ya kimataifa kama nilivyotoka kueleza, lakini ligi kuu ya Kongo ni miongoni mwa ligi bora. Yeye ameng'ara sana na kuwa top scorer. Kwa hiyo anakuja mchezaji ambaye umri mdogo, wasifu mkubwa, ambayo ni faida kwa Yanga ambayo yenyewe kufunga ni miongoni mwa desturi yake na msingi wa kupata mafanikio. Msimu huu kwa ligi kuu Tanzania bara Yanga wameweka rekodi mabao 83 point 82, mabao mengi kuliko point. Sasa ili uendeleze hilo kwa kuwa na mabao mengi, lazima wachezaji wako waendelee kuwa na ushindani kwenye kila nafasi, na nafasi mojawapo ni namba 9 ambayo mchango wake tumeona kwa Prince Mpumelelo Dube kama namba 9 amefunga mabao mengi, mabao 13 na assist takribani 8. Kwa hiyo huyu naye akija anakuja kupita mule mule. Mzize kafunga mabao mengi, mabao 14. Huyu naye anakuja anaongeza idadi ya mabao. Faida kwake zaidi, anakutana na timu ambayo huduma inakuwa kubwa zaidi katika kutengenezewa nafasi za kufunga. Yanga kabla ya mechi ya mwisho ya ligi kuu Tanzania bara waliocheza dhidi ya Simba na kushinda 2-2, mechi 29 walikuwa wameshapiga mashuti 350. Kati yao mashuti 199 on target, wakawa wamefunga mabao 81. Sasa maana yake nafasi zinatengenezwa. Mechi dhidi ya Simba, Yanga mpaka mapumziko ametengeneza nafasi 4 kwa maana kupiga mashuti. Moja on target, nyingine zilikuwa off target. Kipindi cha pili wakati huo mpaka mapumziko Simba hawajapiga shuti lolote la kulenga lango wala kutoka nje kufikia mapumziko. Kipindi cha pili Simba walipiga mashuti kadhaa, lakini la kulenga lango lilikuwa dakika 87 lililopigwa na Wesu Wesu. Nimetoa mfano namna gani ambavyo Yanga hucheza na kuwa wanatawala zaidi, wanatengeneza nafasi nyingi zaidi. Yeye akitua Yanga anaongeza wigo wa yeye kufunga mabao kwa sababu urefu wake wa around 56, nguvu alizo nazo, umri mdogo lakini fiziki yuko vizuri, ana kasi, anajua pa kusimama, huenda akafunga mabao mengi zaidi. Kwa sababu ikumbukwe Fiston Kalala Mayele katika ligi kuu ya Kongo hakuwahi kuwa mfungaji bora kama unakumbuka vizuri. Msimu ambao alifunga mabao mengi, mfungaji bora alikuwa ni Jabaleke. Kaja Yanga akawa mfungaji bora. Kwanza alikuwa mfungaji bora namba 2 wakati George Mpole akimaliza ligi na mabao 17 yeye 16. Msimu unaofuatia akawa mfungaji bora yeye na Fisto, akiwa yeye na Ntibazonkiza walifunga mabao ya idadi sawa 17. Lakini vile vile akaja akawa mchezaji bora, mfungaji bora, na hivi sasa tunapozungumza ni mfungaji bora wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliomalizika akiwa na Pyramids ambao ni mabingwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Alikuwa zaidi alipotua Yanga. Alipotoka Kongo alikuwa mzuri, Yanga akamuongezea mazuri mengi zaidi. Hivi sasa ni miongoni mwa mastriker wa kuogopwa barani Afrika. Huyu dogo anaona kabisa safari ya kwenda kuwa bora zaidi ipo kama kweli Yanga watamhitaji, na yeye na management binafsi wakaridhia, na Saint Lupopo wakaridhia katika zile taratibu za uhamisho wa mchezaji. Tetesi zikiwa kweli, hii itakuwa kwangu mimi ninavyofikiri na kwa kile alichokionyesha katika ligi kuu ya Kongo msimu huu na misimu iliyopita, ni dhahiri kwamba Yanga wanaenda kupata ile perfect match, yani inayoivana wao mahitaji yao na aina ya mchezaji wanaenda kumpata endapo dili hili litakuwa la kweli.
Naam, kwa jinsi unavyofikiri mzee wa data hapo umeizungumza clear kabisa kwa namna ambavyo wewe umemtazama mchezaji huyo. Lakini natamani kufahamu, ndiyo tunafahamu na mazuri ambayo umemzungumzia. Je, changamoto zake ni zipi endapo wananchi sasa akitua wajue kwamba mchezaji huyu changamoto zake ni hizi, pengine huenda akamsaidia pia?
Changamoto mojawapo ni kwamba anakuja kwenye timu ambayo ina ushindani sana wa nafasi. Yaani aweza katua tu akachukulia poa kwa sababu yupo Mkongo mwenzake, kwa mfano Ikangalombo. Katoka Kongo alikuwa anafanya vizuri, katua Yanga ana struggle kwa sababu nafasi ya kuanzia kiungo cha ushambuliaji na ushambuliaji kwenye Yanga wako vizuri. Kwa mfano tunazungumzia usajili ni kwenda kuimarisha tu kikosi, kwa sababu timu za mpira wa miguu hasa zenye wasifu kama Yanga, timu kubwa kubwa, zikifanya vizuri msimu kisha bado wanataka wafanye vizuri zaidi. Sasa kwa hiyo wakimsajili matarajio ni makubwa zaidi kwake kwa sababu tayari wanafanya vizuri. Nimekwambia kwenye ligi kuu wameweka rekodi tangu ianzishwe ligi kuu kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza mwaka 1996. Ndio mara ya kwanza timu inafunga mabao mengi, idadi waliofunga Yanga msimu mabao 83. Yaani hapo haijalishi kuna msimu ambao mechi zilichezwa 38 kwa sababu timu zilikuwa 20. Kwa mfano 2019 2020 hakukuwa na mabao 83 kwa sababu timu iliyofunga mabao mengi Simba ilikuwa imefunga mabao 77. 2021 timu zilikuwa 18 mechi 34, Simba walifunga mengi mabao 78. Msimu huu umeisha, timu zipo 16 mechi 30, Yanga wamefunga mabao 83. Sasa ukiletwa wewe mshambuliaji eneo la kushambulia, ukifika tu pressure inaanza kwa sababu wanatumai kwamba utafanya kama yaliyofanyika katika msimu huu, yani wanayofanya waliopo, au ufanye zaidi. Kinyume chake pressure itakujia kubwa, usipate nafasi ya kuja kuonyesha ubora wako, kwa sababu huwa hawana muda wa kusubiri wewe eti wamekusajili kutoka nje ya nchi halafu wakuachie hivi hivi. Mashabiki wa timu kubwa ikiwepo Yanga, pressure itakuwa kubwa. Siku ukifanya vizuri wanahamia na wewe, ukizingua wanalala na wewe, wanakuzingua vile vile. Sasa hii ni pressure ambayo huenda itamkabili endapo anatua kweli Yanga halafu asiandaliwe vizuri kisaikolojia juu ya kucheza katika timu kama Yanga, kwa sababu Saint Eloi Lupopo kunaweza kuwa na pressure, lakini Yanga pressure yake ni maradufu, ni kubwa zaidi. Hiyo inaweza kuwa changamoto. Lakini changamoto nyingine ni kwamba anatoka kwa akiwa top scorer. Akifika Yanga anaweza kaamini kwamba yeye labda ndo mchezaji mkubwa kama alivyotoka. La hasha, anaweza kafika Yanga akaishia kusugua bench kwanza, asubirie kupata nafasi ya kufanya vizuri zaidi. Hii nayo inaweza kuwa changamoto kwa sababu itahitaji yawe na ukomavu wa kutosha kuvumilia hali kama hiyo. Yeye ni regular player katika Saint Eloi Lupopo. Akitua Yanga kuna uwezekano asianze tu na kuwa mchezaji wa kikosi cha kwanza, inabidi apambane kidogo. Akiridhisha kwenye ushindani anaweza akawa na uhakika zaidi. Lakini kingine, Saint Eloi Lupopo inahusiana na pressure hiyo hiyo. Malengo yao sio kama Yanga. Yanga msimu ujao wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa wakitaka kwenda mbali zaidi, kwa sababu msimu uliopita, amini msimu huu wamemaliza hatua ya makundi, msimu wa nyuma yake wamefika hatua ya robo finali.
Msimu ujao watataka wapige hatua zaidi, sio tu robo finali bali zaidi. Watataka waendelee kutoa ubingwa ligi kuu, watataka waendelee kutoa ubingwa kombe la shirikisho, wafanye vizuri kwenye michuano ya CAF. Kwa hiyo akitua moja kwa moja anakumbana na hali hiyo ambayo kwa Saint Eloi Lupopo pengine kumaliza ya pili pressure wala sio kubwa, poa. Lakini kingine masuala ya lugha na vitu kama hivyo. Lakini kingine kubwa ni kwamba anatoka Saint Eloi Lupopo, alikuwa anafanya vizuri chini ya Mohamed Magasoba, kocha wa Saint Eloi Lupopo. Anakuja Yanga, hajui hatima eneo la benchi la ufundi, kocha yupi atakuwepo na je ataendana na yeye katika namna anavyocheza na mfumo unaokuja nao kocha mwingine. Hilo kwa kiasi fulani linaweza kuwa changamoto. Lakini Chris na watazamaji wako, binafsi naona kuna mengi mazuri kuliko hizi changamoto kwa huyu Mwaku Malanga. Yes, Horso Mwaku Malanga. Naona ni miongoni mwa wachezaji ambao akiendeleza kile alichotoka nacho huko anaweza kawa Mayele mpya ndani ya Yanga.
Mzee, hata mimi nikushukuru sana.
Shukrani jazilan.
Naam.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.